Mtazamaji wa Manara TV, niko maeneo ya Makumbusho na hii hapa yote yote ni Mwenge, na nimemfuata shabiki na mwanachama wa Young Africans Kizinga almaarufu Kizinga, na wengi mnamfahamu hivi. Unafahamu kwamba timu ya Young Africans hivi sasa imerejea katika michezo yake ya ligi kuu na ikishinda hapo juzi dhidi ya Kagera Sugar mabao 4-0.
Naam.
Mashabiki wengi hawakujitokeza kama ambavyo tumezoea katika uwanja ule wa KMC pale Mwenge. Shida ni nini Kizinga?
Kwanza ni washukuru viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans, benchi la ufundi na wale na wachezaji kwa namna ambavyo walitusurprise kwa kiasi kikubwa sana. Kumbuka tumetoka kupoteza mchezo ambao tulikuwa tunautaka sana wana Yanga, mchezo ambao ulikuwa yani kuingia robo finali, alafu kiwanja cha nyumbani tulipoteza. I mean kwamba tulitoka sare tukawa tumeondolewa. Ni mchezo ambao ulituweka kwenye hali ya majonzi sana wana Yanga. Lakini tulitegemea kuona kwamba tunakwenda kwenye mchezo wa ligi. Je, huu mchezo wa ligi tukiwa huku tuna mawazo ya kuondolewa kule, inakuwaje? Na huku maneno yakiwa mengi, mtani akitucheka, akitutania, lakini walitusurprise kiukweli. Tumekwenda kuingia kwenye mchezo ule, wamecheza vizuri, tumepata ushindi wa goli 4. Ushindi ambao wameturudisha kwenye hali yetu ile ile ya kawaida ya kwamba pale KMC Complex ni sehemu yenu wana Yanga ya kupandisha minara. Kwa kwangu mimi nilifurahi sana, tulikwenda kuwa na mchezo mzuri, tulipata ushindi. Watu hawakuwa wengi sana, hawakuwa wengi kutokana pengine labda kwa hali ya hewa ilivyokuwa. Kulikuwa kuna mvua, kulikuwa kuna nini. Hiyo ilikuwa ni neema. Yeah.
Lakini matarajio yalikuwa makubwa sana katika michezo ya ligi ya mabingwa Afrika. Yanga ilikuwa inatarajia kwamba ingeenda robo finali. Hii kuondoka kuishia hatua ya makundi ndio imevunja ile morali ya Yanga na kuanza kuona kama mchezo wa juzi hamkujitokeza kwa wingi pale uwanjani KMC.
Mimi binafsi ni miongoni mwa watu ambao tulikuwa wanyonge, lakini huku nikiamini timu yangu ni bora, umenielewa? Kuondolewa ilikuwa ni sehemu ya mchezo. Ilikuwa ni sehemu ya mchezo. Kwanza naweza nikasema tunashukuru Mungu hata kwa kile tulichokipata. Kwa namna ambavyo tulikuwa hatusingepata hata zile pointi 8. Lakini tunaupongeza sana viongozi wetu, Engineer Hersi Arafati na jopo lote lile walifanya kwa haraka zaidi kuhakikisha wanairudisha Dar es Salaam Young Africans kwenye fitness inayotakiwa. Unaweza kuona mabadiliko makubwa yaliyofanyika, kumleta kocha wa viungo, kocha wa fitness. Hiyo ilikuwa ni mabadiliko ya haraka sana kwa namna ambavyo kazi iliyofanyika ya muda mfupi, alafu fitness inarudi kwa kiwango kikubwa kama kile, ni jambo la kushukuru Mungu sana. Tusingeweza kuwa kule kwa sababu tulikuwa tumesha drop sana. Lakini mpaka kufikia vile, imagine kwamba kama tungekuwa fitness iko vile vile, hatuja drop kokote, tungekuwa size tuko wapi? Mimi nilikuwa na imani kabisa Dar es Salaam Young Africans kwa maandalizi makubwa yaliyokuwa yamefanyika, ni timu ambayo ilikuwa inakwenda kushika hata nafasi ya kwanza. Hata Ibenge sisi asingetushika pale. Umeelewa? Lakini kutokana na pigo tulilolipata la fitness kushuka na mabadiliko ya benchi la ufundi, kwangu mimi binafsi wamefanya kazi kubwa sana viongozi kiukweli. Kwa hiyo kukosa mchezo, kupoteza mchezo ule pale, kuondolewa, wametusurprise. Kwa timu zingine unaona inapotea kabisa. Lakini wamekaa na wachezaji, wamezungumza nao, na wao walikuwa na mawazo makubwa ya kupoteza, lakini wamekaa nao chini, wamerudisha morali. Tumekwenda kufurahi idadi ya magoli mengi. Moja kati ya timu ambazo zinapata magoli, yani unapata ushindi wakati ukiwa umerelax. Sisi hapa sio kama wale ambao mpaka dakika za nyongeza wanamtegemea refari awape kitu katika uwanja ule wa KMC.
Ndio.
Lakini sisi furaha inaanza dakika ya 15. Yaani ni moja kati ya vitu ambavyo wanatufanyia sisi wachezaji wetu, wanaendelea kuzilinda afya zetu.
Mlipoteza dhidi ya Tabora United goli 3-1.
Yeah. Yeah.
Lakini Simba yeye ameshinda goli 3 tena ugenini katika dimba la Ali Hassan Mwinyi kule Tabora. Simba nafasi ya ubingwa kama anataka kuwanyang'anya ubingwa hivi anavyoonekana, kwa sababu mbio zake ni kama yani zimekuwa kali sana. Hamhofii nyinyi mashabiki na wanachama wa Yanga?
Hapana, nataka nikwambie kitu kimoja. Ulishawahi kushuhudia mtu anaambiwa usiwashe gari tunasukuma sisi? Yaani mtu akiwa anasukumwa na kundi la watu wanamsukuma kuelekea kule na kuelekea kwenye maporomoko, spidi yake inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa amecheza na Tabora. Tabora aliyecheza naye ni nyuki wa kichawi. Unamfahamu nyuki wa kichawi? Nyuki wa kichawi unaweza hata ukamuamba makofi. Kama uko vizuri unamuona vizuri, unamudu, unaweza ukamuamba makofi huku ukamkumbatia, ukamchumu, ukambusu, vyovyote unavyotaka wewe. Lakini sio nyuki yule. Nyuki ambaye namfahamu mimi, nyuki mwenyewe ni yule niliyecheza naye.
Mimi akanifunga goli 3, akacheza na Tabora akamfunga, akacheza na KMC akamfunga, lakini yule ni nyuki tawi, yule ni upande wake, ni nyuki ambaye ana uwezo wa kumkumbatia akamchuma akampiga hata kofi. Umeelewa? Moja kati ya timu ambazo naamini kabisa hata waamsho usingizini hawezi kuifunga Simba ni Tabora, kwa sababu ni tawi lao.
Unaamini vipi?
Kitu ambacho kinanifanya mimi niamini, kwanza walitengeneza kitu ambacho kilikuja kuleta kama kitu ambacho kinatupa mashaka. Mambo kama mawili. Jambo la kwanza, tuliambiwa wachezaji hawana vibali. Kwa nini kila inapofika wewe na Tabora hawana vibali? Jambo la pili, mwamuzi ambaye alikuwa amepangwa kuchezesha alikuwa ni mwanamama, kwa taarifa ambazo tulizipata. Lakini kuelekea mchezo ule masaa kadhaa tu akabadilishwa mwamuzi ule. Sababu za kubadilishwa hazikueleweka.
Ndio.
Akawa amebadilishwa, mchezo ukaenda, akachezesha yule aliyewapatia penalti Simba dakika za jioni na JKT. Ndio akachezesha mchezo ule.
Ndio.
Tumeuona mchezo namna ulivyokuwa. Ni mchezo ambao kiukweli mimi binafsi naendelea kusikitika na marefari.
Ndio.
Ligi yetu imekuwa ni bora, tunaambiwa ni bora. Kama ni bora, ubora huu umesababishwa na watu gani? Moja kati ya watu ambao wamefanya ligi yetu iwe bora ni kuwa na viongozi sahihi wa TFF na bodi ya ligi, viongozi wetu wa serikali kusapoti mpaka imekuwa hivi kuwa bora.
Ndio.
Sasa kama ligi yetu imekuwa bora kwa staili hii, kwa nini wachache waidhoofishe ligi hii? Tunapata wachezaji wengi kutoka nje. Mfano, tumeona Tabora wana wachezaji wa kigeni wengi. KenGold wameleta wachezaji wengi wa kigeni. Singida Black Star na timu zingine zote wanaleta kwa lengo la nini? Ili waweze kupambana na wachukue ubingwa. Tuache mambo ya kuzikumbatia Simba na Yanga kwa maslahi ya mapenzi yetu binafsi. Tuache mpira ukaongee. Tumwache KenGold amefanya usajili. Mwache tumuone. Moja kati ya timu ambazo zimeonewa sana na marefari ni KenGold, wallahi nakwambia.
Ndio.
Moja kati ya timu ambazo kila mtu akienda kucheza naye anagema ni pamoja na marefari wamechangia kuidhoofisha KenGold.
Sio kwamba walikuwa na kikosi dhaifu na ndio maana hata
Nenda kafuatilia mechi za KenGold nyingi, wameonewa sana. Na nakafuatilia mechi za Simba nyingi, wamependelewa sana. Sasa hii ligi sio ya mtoto mmoja. Muache Simba amesajili akashinde kwa uwezo wake. Asiende kushinda kwa sababu tu ya kusababishwa shinde. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Ligi yetu ina waamuzi wangapi wa kina mama?
Wako kama watano hivi mpaka sita.
Watano, wanne wanaweza kafika.
Wanafika mpaka sita hivi.
Mpaka sasa hivi niambie ni mwanamke gani ambaye amechezesha mechi ya Yanga? Hakuna. Wanawake wote wamechezesha mechi za Simba. Za Simba wapo kwa ajili ya kuchezesha Simba.
So
Tunasikitika kuona wamewagawanyisha. Navyokuambia, wapo waamuzi wanaochezesha mechi za Yanga, wapo waamuzi wanaochezesha mechi za Simba. Wanaochezesha mechi za Yanga kwa Simba wagusi.
lakini mmesema kwamba nyinyi swala la waamuzi kwenu sio shida na sio tatizo. Sasa kelele za waamuzi zinatoka wapi tena na mlikuwa mkijiamini?
Mtu yeyote wa mpira huwezi kusema sisi waamuzi sio shida pindi unaona mwamuzi anafanya vibaya. Nini kinachoendelea? Leo hii hatumuoni Kayoko. Kayoko kwa nini hatumuoni? Kwa sababu Kayoko amewekwa pembeni kutokana na makosa ya mchezo wa Simba na Yanga. Je, ni yeye Kayoko tu peke yake? Rudi nyuma kidogo, Azam anacheza na Simba akiwa Kayoko, Kipre Junior anaangushwa ndani ya 18, Kayoko anaibeba Simba. Raundi ya kwanza anaibeba, raundi ya pili anaibeba Simba hiyo hiyo. Lakini Kayoko amefanya makosa kwenye mchezo wa dabi ambapo amemnyima Yanga, ambapo amemnyima Simba. Yaani alikuwa mkosaji katika ile mechi. Kukosea mechi moja hakuwezi kukamfanya yeye aondolewe. Sababu za kumuondoa ni zipi? Kayoko amekosea. Tunataka utuambie Arajiga yuko wapi? Moja kati ya marefari bora ambao tuko nao ni Arajiga. Mpaka CAF wameona hili nuru kutoka Tanzania, wamemchukua Arajiga. Yuko wapi? Anachezesha mechi gani? Arajiga amechezesha mechi na Simba yoyote ya Simba na timu nyingine amechezesha. Kwa nini usimtumie Arajiga? Arajiga anachezesha mechi ya Yanga na Azam.
Ndio.
Ibrahim Bacca anapewa kadi nyekundu, amefanya makosa, anaadhibiwa. Anachezesha mechi ile Yanga anafungwa, amesimama amenyoka. Arajiga amenyoka. Kwa nini asitumike kwenye mechi zingine? Kuwatumia wakina Tatu Marogo kwenye mechi za Simba, kuwatumia wakina Mkono kwenye mechi za Simba, kupanga watu kwa ajili ya mechi ya Simba sio sawa.
Sawa sawa. Ndio.
Unatuharibia mpira wa nchi hii. Muache Simba akashinde kwa uwezo, muache Yanga akacheze.
Ndio.
Yanga tulifungwa na Tabora, nani alitoka alijitokeza akalalamika?
Sawa, kwa sababu bado pia waamuzi hao ambao wewe una wasiwasi nao bado wapo, inaweza ikawapa Simba ubingwa.
Sahihi. Na tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza kitu. Tunalifanya hili kwa lengo la kwamba wale wanaowasimamia waamuzi waende wakakae nao chini Lengo la kuhakikisha wanazitendea haki sheria 17 ili tumpate bingwa atakayekuwa amechukua ubingwa kwa jasho na kwa yani safi bila kumpendelea. Lakini leo hii ukitazama mechi nyingi za Simba unamuona Simba akiwa amenufaika sana. Kama amenufaika sana, mwisho wa msimu aje tupigie paredi apite Jangwani. Anapitaje? Unavimbaje ukiwa umebebwa? Yaani unatuvimbia sisi wakina Kizinga, unapita. Na ikiwa ubingwa wako huu hapo umetokana na marefari, umetokana na baba amekusaidia, eh? Kwa hiyo kuna vitu vingi wanatakiwa kubadilika, kwa sababu hawa marefa tuko nao, mimi naamini ni wazuri, lakini kinachowaumiza ni Usimba na Uyanga ulioko mgongoni kwao.
Sawa sawa. Ndio.
Wabadilike. Tunataka ligi iliyokuwa njema, ligi iliyokuwa bora.
Sawa, tofauti sasa hivi ni alama moja na tofauti alama moja. Simba 43, Yanga 42. Hapa vipi?
Hapa kwenye tofauti ya alama moja kwangu mimi ni kama namkimbiza mwizi.
Aha.
Ni mwizi ambaye namuona huyo hapa.
Ndio.
Nikinyosha mkono natamani kumshika, simshiki. Lakini sina mashaka naye.
Ndio.
Mtani akimbie tu, mwizi wangu, nenda mwana kwenda, lakini nitakukamata. Tarehe 8 nenda mwana kwenda, niko na wewe.
Ndio.
Namkamata. Miongoni mwa timu ambazo najua namna ya kuzipiga ni Simba.
Ndio. Ndio.
Tangu nimezaliwa mimi 35, mtu pekee ambaye nimemfunga katika dunia hii mara nyingi ni Simba.
Sawa sawa.
Mtu ambaye nikiamka, nikilala, nikiamka, nikimwangalia hivi namuona Simba, najua wewe na namna ya kukupiga. Na niwaambie kitu kimoja, nimesema mpaka anaondoka Engineer Hersi na GSM, Simba hatakuja kushinda mechi hata moja mara 10 mfululizo.
Ndio, tuambie. Sema. Ndio. Kizinga.
Na sio Simba tu, nakwambia pia sisi ndo tunajua.
Kama Azam amekufunga, Tabora pia alikufunga na umeondoshwa katika michuano ya Ligi Mabingwa Afrika, why Simba sikufungi?
Nasema Tabora, nasema na Azam. Hao ni watu ambao wamenifunga. Na huyu Azam, na kwanza nikwambie kitu kimoja, Tabora kunifunga mimi, mimi sijafungwa na Tabora peke yake.
Aniambie. Ndio umefunga na nani?
Nimefungwa na watu wanaitwa TSA. Yaani ni Tabora ameshirikiana na S na A kunifunga mimi. Kumbuka kulikuwa kuna kikao, sisi tunajua tunadukua vitu vyetu.
Kivipi? Sisi tumeona mpira kwenye pitch pale ukiona Tabora.
Huo mpira na nisikilize, Tabora amefanya vikao na watu huku wakiwa wanajiuliza Yanga hii unaifungaje?
Sawa.
Namna ya kuifunga Yanga bila kufanya collaboration. Eh bwana, kutengeneza TSA huwezi kumfunga. Hiyo ni mipango ya nje.
Sawa.
Na ndio maana unaona sisi wakati tunakwenda Chamazi kwenye mchezo wa Tabora, kwenye mchezo wa Azam, tunaambiwa hamtakiwi kuingia ndani mpaka muda wa saa 11 ufike.
Ndio.
Mechi inachezwa saa 12, watu wanaingia pale saa 10. Tuna maji yetu ya GSM tunatakiwa tuingie nayo. Tuna baadhi ya vifaa vya mipira tunatakiwa tuingie navyo. Tunazuiliwa. Na ndio maana tukaona baba mwenye nyumba na gubu tukaondoka zetu.
Sawa, kwa sababu unayo mengi, waambie lolote mashabiki na wanachama wa Young Africans. Mimi najua unayo mengi sana Kizinga.
Ninayo.
Haya, waambie mashabiki na wanachama tumalize sasa.
Kitu ambacho nawaambia mashabiki na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans, mchezo wa kesho tujitokeze kwa wingi, huku tukiwa tunaamini kabisa tunakwenda kushinda. Na niwaambie kitu kimoja, una 1000, una 2000. Mimi niliwahi kutangaza kitu kama hichi hapa. Sisi kama mashabiki na wanachama tunataka tuwe na man of the match ya kwetu. Nashukuru Mungu msemaji wetu ameliona hilo.
Sawa.
Na jana kalibariki, tayari tuna begi tayari tumeshaliandaa.
Sawa.
Tumemshamkabidhi Ali Shabani Kamwe.
Ndio.
Itakuwepo KMC, una 1000, una 2000, njoo. Safari hii tunampa Daktari Khalid Aucho, bonge moja la kiungo wakati. Daktari Khalid Aucho ni namba 6 ambayo tunaweza tukasema kwamba ni namba 6 ambayo anakupa burudani ndani ya macho yako, lakini watu katika nafsi zao hawampi tuzo. Kwa sisi tunakwenda kumpa tuzo Daktari Khalid Aucho.
Kwa nini mmeamua Khalid Aucho, hamtagawa wengine wakajisikia vibaya? Wapo akina Duke Abuya pale, wakina Mudathir Yahya, akina Shua Boy, watajisikiaje kama mkimpa Aucho?
Sisi ndo tulianzisha swala la kuwa tunampa maokoto man of the match.
Sawa.
Tumeboresha. Kwa hiyo badala ya man of the match, wao si wanataka kumpa man of the match, tunampa sisi. Na hii ni pesa kwetu sisi. Tulipanga wenyewe, na mimi ndo nilikuwa wa kwanza kuzungumza kwamba shabiki yoyote wa Yanga njoo na 1000 2000, hii ni ya kwetu sisi, sio ya TFF, sio ya bodi ya ligi, ni ya kwetu mashabiki.
Mashabiki hao. Ndio.
Sisi ndo tumepanga, na kauli Ally Kamwe sio yake, ya kwetu sisi.
Ndio.
Sisi ndo tunataka wanachama, tunampa man of the match mchezaji wetu. Wakimpa wao mtu mwingine, lakini wa kwetu sisi kesho ni Daktari Khalid Aucho.
Bwana, asante sana Kizinga.
Asante sana. Na kitu kingine nataka niwaambie, namalizia kwa kuambia sisi na Simba ni watani, si ndio?
Malizia, waambie. Sawa. Ndio.
Tuna project yetu, tuna jambo letu tunalileta kwa lengo la kutokomeza shabiki kupigwa. Hili tutakwenda kulifanya kwa ukubwa zaidi, na nyuma yetu yuko Kamanda Muliro, tayari tuko na mawasiliano naye kwa lengo la kwenda kufanyaje?
Sisi tunataniana. Ukinikuta mimi naitania Simba, usinipige, niache. Niko kwenye nafasi yangu. Nikitoa shilingi 10,000 kwenda kuangalia mechi ya Simba, nimeichangia Simba. Nikitoka na vyombo vya habari nazungumza, wewe unanipiga kwa sababu gani? Kwa mfano nawatania Simba kama sasa hivi. Nakwambia tu kwamba ukweli ni kwamba Kibu Denis alipewa mizigo mizito sana kwenye mechi ya tarehe 5. Akaingia nayo. Sisi tumetoka kwenye dua, watoto wametuombea dua. Tunakwenda kukutana mchezo wa tarehe 5. Kibu Denis ana mizigo mikubwa sana. Ile mizigo inamzuru mpaka leo. Na hutakuja kumuona Kibu Denis anafunga goli katika ligi ya ndani mpaka anaondoka. Mpaka sasa hivi ni mwaka mmoja na wiki 3 hajafunga goli, na hutafunga baba, kafunge nje huko.
Bada, asante sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Mtazamaji wa Manara TV ambaye umetoka kumsikiza hivi sasa ni shabiki na mwanachama Young Africans, anaitwa Kizinga, almaarufu Kizinga. Mimi alichokizungumza siongezi, sipunguzi. Kubwa ni endelea kutufuatilia. Kumbuka hii ni Manara TV. Jina langu ni David Felician D7 mzee wa Zengwe. Nyuma kamera hapo ni Chuda Master, mtu mbaya kabisa. Asante na wakati mwingine.